Mimi nilikuwa napita njia tu, nakuta mtu ananing'inia juu ya waya. Nikitizama naona ni fundi na gari la TANESCO liko chini. Na kwa maelezo na kwa jinsi nilivyoona kwa haraka haraka ni kwamba yule mtu amekufa kwa uzembe, kwa sababu kulikuwa hamna vifaa vya kumuokolea. Kwanza amepanda bila gloves. Ni jambo la kushangaza, shirika kubwa kama hili wanaweza kuwa na magari ya kifahari wakawa wanashindwa gloves za shilingi 1000. Pili, wamekuja bila hata ngazi hapa, hawana kamba, umeme umekatwa pia hata wao pia wanaogopa kupanda juu kule. Je, sisi raia tungeweza kufanya hivyo? Na kama ningelikuwa mimi nimenaswa, si ningetolewa baada ya masaa 6? Kama mfanyakazi wao mwenyewe wamekuja kumtoa baada ya dakika 49. Mimi raia ningetoka baada ya masaa mangapi? Kwa kifupi ni uzembe tu, yule mtu kafa. Hajafa kwa ajili ya mipango ya Mungu, ni uzembe wa wao mafundi na viongozi kwa ujumla.
Hamna msaada wote. TANESCO wanakuja, kila mafundi wenzao wanasema vifaa hamna. Kila anayekuja vifaa hamna. Maana yake inaonekana ni uzembe ambao unaonekana uko wazi. Baada ya kufika wao walileta kuleta ngazi, tukaambia tunaomba kamba, kawa hana kamba. Baadhi ya watu wakajitolea kamba, ndio ikawa imekuja gari la msaada. Baada ya kuja gari la msaada ndio wakatumia gari la msaada, sisi tukishirikiana nao.
Mtazamaji, licha ya lawama hizo kuliendea shirika la umeme TANESCO, bado wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha wanaotoa mwili huo uliokuwa umenasa juu ya nguzo ya umeme. Global News imefanya jitihada za kumsaka meneja huyo wa TANESCO ili kuelezea undani wa tukio hilo, lakini jitihada hizo zimegonga mwamba, kwani kumekuwa na ugumu wa kumpata meneja huyo. Mpaka naondoka eneo la tukio hili, mwili wa kijana huyu tayari umekwisha ondolewa katika eneo hili na taratibu zingine zikiendelea za kubaini chanzo cha ajali hiyo. Shalom Robert, Global News, Mafinga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.